Yani hajaonekana muda mrefu, kwa sababu mwenye nyumba yake pia alikuwa hayupo. Amerudi jana usiku, leo anapita akakutana na harufu isiyo kuwa ya kawaida, akajaribu kuita kimya, akapiga simu yake akakuta simu inaitia ndani, kwa sababu wengi humu wanaokaa nao waliopakana nao chumba wenzie hawapo, ni wanafunzi wenzie, washafunga chuo wameenda makwao malikizo.
Mwanzoni walikuwa wanahisi kama ni panya, wakataka labda wafanye usafi kwenye store, lakini baada ya kuona mlangoni kwa huyo mtu kuna nzi wengi, basi walilazimika kuja na kutoa taarifa. Na mimi baada ya kufika hapa niliwasiliana na viongozi wangu kwa maana ya maafisa wa polisi kwa ajili ya kuja kufanya utaratibu, lakini pili kuja kuhakiki kwamba je, tukio hili ni limetokea kweli, na kama ndugu waandishi wa habari mnavyoona kweli tukio limetokea.
Na masikitiko makubwa kuwa tumeondokewa na mwanafunzi mwenzetu, mwanafunzi wa mwaka wa tatu kozi ya ualimu wa masomo ya sayansi. Amekuwa haonekani tangu takriban tarehe 17 mpaka hivi leo, lakini kwa bahati nzuri, kwa taarifa za majirani wanaoishi naye walitueleza kwamba maeneo ambayo wanaishi wanasikia harufu mbaya, jambo ambalo lilibidi tupate taratibu za kiusalama. Tarehe 17 ya mwezi huu alianguka akiwa anafanya mitihani, ni tatizo analo, inasemekana ana degedege na alikuwa anapata matibabu, kwa hiyo ilikuwa bado hajarecover vizuri.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, SACP Alex Mkama amesema.
Marehemu amebainika akiwa amekufa ndani ya chumba alichokuwa amepanga alichokuwa akiishi majira ya saa 5 asubuhi, na jitihada za kufungua mlango wake zimefanyika baada ya kuwa imesikia harufu kali ikitokea mle chumbani. Kwa hiyo baada ya kufungua chumba kile imebainika kwamba tayari alikuwa ameshafariki na alikuwa ameshaanza kuharibika. Kwa hiyo sasa kilichofanyika ni kuendelea na uchunguzi, ikiwa ni pamoja kuwasubiria wazazi wake waweze kuchukua mwili wa marehemu. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kwamba kifo chake kimetokana na maradhi ya kawaida, ikiwa ni kwamba ameanza kuugua tangu tarehe 17 alipokuwa kwenye chumba cha mtihani chuo kikuu cha MUM, na baadaye akapelekwa nyumbani kwa mapumziko. Kwa hiyo tangu wakati huo hakuweza kuonekana mpaka leo ilipobainika kwamba amefariki.